Wanafurahi. Kizazi cha kidigitali, kidigitali ni muda wa kujivinjari, kujivinjari. Fesi tunazitupa mbali, zitupa mbali, wakishua ndo mchongo zama ndani, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, haina ugaigai hai, mwendo wa tigo haikatai.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Jipatie line ya Tigo, pakua app ya Tigo Pesa na app ya Boomplay. Utatushukuru baadaye.
E bana, tumerudi na Baba Levo anataka afafanue kuhusiana na budget.
Ehe.
Na Mwijaku
Yes.
Ya Wasafi Bet.
Budget kaweka hela.
kaweka hela na Baba Levo pia weka hela,
100,000
Ehe.
alafu H Baba tunakuja.
na nimeweka na proposal.
Lakini pia Mwijaku weka hela hapa.
Hizi hapa.
Haya. Na Baba Levo naye anaweka hela hapa.
Hizi hapa.
Sasa nataka kwanza Baba Levo alikuwa anamalizia pia point nzuri
Nakuelekeza.
Budget.
Yes.
kuhusiana na kwa nini mtu abet Wasafi Bet.
Yes.
Kabisa. Malizia zile alafu tutarudi hapa kwa Mwijaku.
Yeah. Kwanza kabisa hiyo bajeti ambayo ameisema Mwijaku ni bajeti ambayo tulimwandikia Diamond kwa ajili ya Mwiba.
Ndio.
Ehe.
Shingapi sema?
Baba Levo na Mwijaku.
Ndio.
Ile nani yetu ule muunganiko wetu unaitwa Mwiba.
Ndio.
Na hiyo bajeti, subiri basi.
Shingapi? Kama tumeandika wote tutajua bei shingapi.
Subiri basi nikuelekeze. Tulitaka kusafiri kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo mikoa. Diamond akaikataa.
Ehe.
Umeona bana, akasema hakuna haja ya kusafiri nyie wawili. Tutasafiri as a team. Ndio maana umeona sasa hivi kuna hii wanaondoka. Lakini tulitakiwa mimi na Mwijaku tusafiri kwenda kwenye hiyo mikoa yote. Wakati huo H Baba alikuwa bado hajajiunga hapa.
Ndio.
Ndio maana umeona katika hiyo budget huwezi kumuona H Baba.
Ndio.
Umeona kuna ambassador wawili ambao ni mimi na huyu Mwehu.
Ehe. Ehe. Ifafanue.
All in all.
Taja cha fafanua bado
Umesikia?
Fafanua.
usikimbie, fafanua budget shingapi?
Ilikataliwa.
Sawa, budget ilikuwa shingapi?
Ilikataliwa.
Simu ya kwake.
Haya,
Ilikataliwa.
Sawa, ilikataliwa kama tumeandika wote.
Ilikataliwa. Subiri, subiri, subiri.
Budget bei gani? Chukua hiyo ya kwako yote.
Umesikia?
Simu yote wanamkabidhi. Shika shika.
Kama
Budget ilikuwa bei gani? Kaiweka.
budget ilikuwa shilingi ngapi?
subiri.
Ilikuwa shingapi?
Usinipe hela zako.
Kaeka.
Nataka chuma ulete.
Budget ilikuwa shingapi?
Usinipe chuma ulete.
Shika.
Sikia nikwambie.
Hawezi kujua. Hawezi. Hawezi kujua.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Hawezi.
Hela zake za chuma ulete.
Hii niliandika mimi kama mimi.
Diamond alikataa.
Akaikataa.
Sasa Diamond akishakataga kitu kina kwangu kinabadilika kinakuwa takataka.
Soma hapa. Hajakataa, amejibu nini? Tajiri alijibu nini?
Poa, naipitia then kesho tunapanga kuichambua.
Amesema kuichambua. Sasa ndio kuikataa.
Omi.
Kila
Omi.
Ndio.
aliipitia baadaye akaniambia Baba Levo,
Ndio.
Omi, mimi naomba niongee kitu kimoja.
Mwijaku amenitumia takataka gani?
Ehe.
Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Ongea sasa Mchibaba.
Nimewasikiliza ndugu zangu wote. Unajua hawa ni machawa wakubwa. Ushaelewa?
Ndio.
Na mimi ndio kiboko yao.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndio muasisi mwanzilishi wa ubishi yaani kupitia mitandao ni
Nimejiletea balaa kwa Diamond jamani. Wa uchawa ni
Ndio.
mimi.
wewe.
Kwa hiyo wao sasa hivi wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanaoga vizuri, wanawake wazuri kwa sababu yangu mimi.
Mwasisi uliwatengeneza.
Baba Levo anakuambia
Subiri.
Bila mimi hao wasige kuwepo.
njoo muue huku.
Lakini huyu ni DC unajua.
DC sikaja kanikuta.
Ngoja nikwambie wewe,
Mimi naongea, ndio maana Omi
Huyu ni Blue Chao unajua. Pro Max.
Mimi ni Pro Max, mwache.
wakati huyu anaongea na huyu anaongea, mimi nilikuwa sijaongea kitu chochote.
Ndio.
ngoja tusubiri.
Sawa?
Ndio.
Ulikaa kimya.
Mimi ni kati ya watu ambao unapozungumzia vijana kwenye ushawishi, H Baba ndo kiboko.
Moja kumwacha aongee. Yeah. Yeah.
Ndio maana tulipofika Morogoro uliona kuna kijana
Kijaja huyo.
Kijaja, kijaja.
mmoja, yes, alijitokeza.
Sawa.
Yule ni kijana mdogo ambaye na yeye anahitaji fursa yake.
Okay.
Kijaja.
Lakini mimi kama H Baba niliamua nikasema fedha nilizopewa na Diamond ni nyingi sana.
Ni nani sasa? Yeah.
Mfuko umejaa, sina pa kupunguza.
Ndio.
Yes.
Lakini kikubwa ni kugawana ulichonacho na yule mtu ambaye naye anapambana kwa sababu ya Wasafi Bet. Nilitoa kidogo nilichonacho nikampa bwana mdogo akaenda kubeti. Baadaye alinipigia simu akasema nimepata hela.
Nimeipenda hiyo.
Umesikia?
Mkwanja kila bet.
Morogoro hiyo.
Moja kati ya vitu ambavyo Chibaba aliniambia, hakuwahi katika maisha yake yote kupewa padiem 900,000. Padiem, hela ya kula siku tatu, 900,000.
Sijawahi. Ni kweli, sijawahi.
Hiyo ni Diamond anafanya.
Ameiongea kabisa.
Na mimi ngoja nikwambie, mimi H Baba nampenda sana. Nampenda kwa sababu hii moja. Kwanza ni mpole.
Ndio.
Sawa, hata akikusingizia kitu anakusingizia kwa upole sana. Kwa hiyo mimi nafurahi na nilimleta H Baba kwa lengo hili Moja.
Moja.
Tulibishana mimi na Mwijaku.
Ndio.
Tukiwa hotelini kule, inaitwa hoteli gani kule Mwanza? Ha, we Chibaba, nikamwambia Mwijaku, mwache Chibaba aje.
Ndio.
Ana whip sana Mwijaku.
Diamond akanasema, "Ah, Baba Levo unajua," mtu nikasema, "Mwache aje." Na H Baba kaja, muangalie H Baba anavyopendeza.
Na wote umewaleta wewe.
Muangalie wote.
Mwijaku wote na
Hata huyo Mwijaku.
Na hiyo ndo kazi. Ngoja kwanza Baba Levo. Ngoja kwanza hapa kwa Baba Levo naomba niongeze kitu.
Mwijaku.
Ulisema kwamba hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa umepewa na sasa hivi unaomba uongezewe cheo kingine.
Nilipewa na Diamond. Yes, nilipewa hii kazi ya kuhakikisha mdomo wa Mwijaku, mdomo wa H Baba, nivifungashe vyote, nivilete hapa kwa Diamond. Waanze kumpigia debe Diamond apate hela.
Ndio.
Na kwa taarifa yako, mimi
Na hichi ndio wako wanakifanya.
Asa mimi
simpigii kelele huyo Mwambina unayemtaja wewe. Nisikilize.
Naomba nikuulize, Wasafi Bet?
Yeye, nisikilize, mkwanja kila kona.
mkwanja kila beti.
Mkwanja kila beti.
Wasafi Bet?
Mkwanja kila beti.
Mkwanja kila beti.
Wasafi Bet?
Nisikilize vizuri. Ninachokwambia
Hiyo
Mkwanja kila beti.
mimi alikuwa lazima ashawishike kwa
ndo kazi nilopewa mimi.
Ndio.
sababu mimi ndio kijana pekee ninapozungumza East Africa.
Hiyo kweli.
East Africa kijana mwenye ushawishi mkubwa.
Yeah.
Kwa sababu kijana alioingia kwenye
Hiyo kweli.
Si kweli.
tuzo kubwa, hilo la kwanza. La pili,
Tulia,
Si kweli.
huyu pia njaa zilimkwaza.
Ya kabisa.
Umri yeye wakati sisi tunasoma yeye anaimba nini kipenzi bubu. Huyu ni mtu mzima sana.
Kabisa.
Ameharibu maisha, amechezea maisha, sasa akaamua kuja kwenye njia za DC. Mimi ndio mwanzilishi wa kwanza wa kuweza kushika maiki na kumwambia msanii pita njia hii usipite njia hii.
Yes. Yeah.
Ndio mtu wa kwanza. Ndio maana wengine wakafuata
Haijawahi kutokea.
Ulimwambia nani?
njia. Nisikize, wakafuata njia.
Haijawahi kutokea. Ulimwambia nani?
Huyo msanii gani?
Huyu alikuwa anakaa na matumbo yake Kigoma, akasema hapana.
Omi.
Alikuwa rapa mwanzo.
Alikuwa anapakana, mbona Mwijaku huko anatengeneza sana? Akaibuka naye kaanza. Le, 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 le. Nikasema huyu anatafuta riziki. Watu wengi wamepitia mgongo wangu kutafuta riziki kwa sababu
Omi.
Subiri, usihofu.
Mwacha anakuja naye.
usipomsema DC, usipomsema DC utakwenda vipi? Huyu nikampa maisha. Kuhusu kuja kwa Diamond, nisikilize vizuri.
Hapo ni
Nisikilize vizuri.
Ndio.
mimi.
Mpigie simu wewe sio wewe, mpigie simu Salamu na Babu Tale.
Ni mimi.
Tumekaa nao lisali moja Babu Tale nyumbani kwake.
Nawapigia. Nawapigia.
Mimi nampigia Babu Tale.
Hamna, nampigia mimi Babu Tale.
Lisali moja na Babu Tale.
Anampigiaga mke wake, anaunganisha na watu wake. Nampigia Babu Tale hapa.
Mimi Babu Tale, nisikize, nimekaa naye lisali moja nyumbani kwa Salamu
Ndio.
Nampigia Babu Tale hapa sasa hivi.
usiku. Tunazungumza swala kubwa, swala moja DC. Tuna mwekezaji kijana mzalendo amewekeza ndani.
Tena Babu Tale ndo alikuwa hataki kabisa, anasema yule Mwijaku ni mnafiki.
Ngoja, ngoja, acha oga.
Kijana mzalendo wewe.
Mnafiki mzandiki.
Kuna nataka tushikane kwenye uwekezaji uliokuja Tanzania.
Ndio.
Nikamwambia uwekezaji gani nataka nijue, hawajakwepa kodi?
Babu Tale hajapokea simu yako.
Akaambia kodi, kaambia kodi hawajakwepa.
Watu angalia, ameedit, hawezi kupokea.
Nikaambia la pili, vipi katika uwekezaji huo?
Hawezi kupokea Babu Tale.
Wamebezi hapa mainland au Mheshimiwa Babu Tale, hapa nimekuweka live kwenye Wasafi, mimi ni DC Mwijaku.
Babu Tale kapokea.
Asikujaze babu.
Nyamaza. Mimi ngoja, uko live.
Babu Tale asikujaze huko Wasafi. Asikujaze.
Uko live. Nataka uthibitishe kile kikao chetu tulikaa mimi, wewe na Salamu.
Asikujaze baba. Hamna kikao.
Unakumbuka tulikaa muda gani?
Asikujaze. Asikujaze.
Tulikaa muda gani mheshimiwa?
Babu Tale asikujaze huyo.
Tulikaa muda gani? Tulikaa muda gani pale mheshimiwa?
Sasa subirini, subirini kwanza, subirini kwanza, subirini kwanza.
Subiri kwanza, kata simu. Kata simu.
Subiri Baba Levo, tulia basi.
Baba,
Haya.
Tulia. Tumsikilize Babu Tale.
Mheshimiwa Babu Tale yupo hewani.
Tunamsikiza Babu Tale.
muulize muda gani tulikaa.
Muda gani?
Muulize tu muda gani tulikaa.
Mheshimiwa, uko live kwenye The Switch Wasafi FM right now hapa.
Usimpe simu.
Nadhani hapa kuna ubishani mkubwa kati ya Baba Levo na Mwijaku pamoja na H Baba, mabalozi wa Wasafi Bet.
Yes.
Tunafanya review au recap ya bingwa la mtaa.
Yeah.
Mwijaku anataka uthibitishe swali ambalo amekuuliza.
Kwamba mlikaa kikao kumbembeleza lini?
Kikao tulikaa muda gani? Mbona Eti kikao tulikaa muda gani pale nyumbani kwa Salamu?
Kubembelezwa?
Bwana.
Naambie namba ni nani hiyo namba sio ya kwangu.
Kumbe sio Babu Tale.
Chota mihela.
Chota chota miela,